Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha habari zaidi ya habari na PPR. Hiki ni kipindi ambacho kampuni yako ya matangazo ya PPR inazipa nafasi kampuni ama taasisi mbalimbali kutoa habari zake za muhimu kwa ajili ya kuelimisha umma. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kipindi cha habari zaidi ya habari kwa siku ya leo kinatembelea CRDB Microfinance ambayo iko Mikocheni, na hapa mnapoona nyuma yangu ndio benki yenyewe ya CRDB Microfinance, ambako tutazungumza na mwenyeji wetu meneja mkuu wa CRDB Microfinance Bwana Sebastian Masaki. Hali kadhalika pia leo hapa ametembelewa na mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank Dr. Charles Kimei, alafu tutawapeleka kutembelea huduma za CRDB Fahari Huduma muweze kuona jinsi CRDB inavyowahudumia wateja kwa karibu na kwa urahisi kabisa. Pascal Mayalla, karibuni. Kama nilivyozungumza pale nje, sasa ndio nimeingia ndani ya tawi hili la benki ya CRDB Microfinance hapa Mikocheni, na niko na meneja mkuu wa CRDB Microfinance Bwana Sebastian Masaki. Hebu tuzungumze naye kidogo kuhusiana na CRDB Microfinance.
Labda nichukue nafasi hii Mr. Mayalla kuwakaribisha kwenye makao makuu ya CRDB Microfinance Services Company. Na kama ulivyouliza, CRDB Microfinance Services Company madhumuni yake makubwa ya kuanzishwa ilikuwa ni kuisaidia CRDB Bank PLC kufikia wale wateja ambao kwa njia ya kawaida CRDB Bank PLC haiwezi kuwafikia. Na dhumuni lake lilipoanzishwa ilikuwa ni kujaribu kuweka mifumo ambayo itawezesha kuongeza njia mbadala ya kuwafikia wateja walioko mbali nje ya mfumo wa mabenki, au wale kwa njia moja ambao kwa sababu tu ya vipato vyao hawezi kukidhi huduma au bidhaa zinazotolewa na mabenki yaliyoko sasa hivi. Sasa kwa ujumla wa nchi yetu, financial inclusion imekuwa sio kubwa sana, hasa hasa ukisema wala watu wenye akaunti na mabenki ni almost karibu asilimia 14 tu. Kwa ukiangalia FinScope study ya mwaka 2013 inasema ni asilimia 14.9. Kwa hiyo asilimia zilizobakia maana yake wanapata huduma za kifedha kwa njia mbadala, labda njia za upatu au kupitia hizi mobile money, au wengine wako kwenye sako kama tunavyosema hizo hasa za huduma za kati, lakini ambao hawana kabisa mpaka tunapoongea wakati huu hawajaweza kufikiwa na huduma za kifedha. Kwa lengo letu kubwa limekuwa ni kuwa na hizo kujenga, kuendelea kuwa ubunifu, kutumia njia mbadala za kuweza kuongeza hiyo financial inclusion. Njia mojawapo ndio ambayo wanazungumza masuala ya fahari huduma au wanasema ni agent banking. Lakini kwa maana ya Tanzania tumeona kwamba imeanza kupiga hatua na watu wanaanza kutumia hiyo kwa ajili ya kupata huduma za kifedha. Na unakuta hata urejesho wa mikopo ambayo ilikuwa ni shida, wala mikopo midogo midogo, wanatumia maeneo hayo kwa ajili ya kuweza kufanya hizo kupata huduma za kifedha, kupata mikopo, kurejesha mikopo, kutuma fedha, kupokea fedha, kuweka deposit. Na mara nyingi ni kwamba inakuwa karibu zaidi na wateja wetu kuliko utaratibu mwingine wa benki. Unajua mabenki hayako mengi sana. Lakini kwa huduma ya fahari huduma kwa mfano kwa CRDB sasa hivi na karibu idadi ya fahari huduma 1800 kwa ujumla wake. Wako wamesambaa nchi nzima.
Natumaini mmemsikia vizuri meneja mkuu wa benki ya CRDB Microfinance, na imetokea bahati nzuri kwenye kipindi cha leo pia tumepata bahati ya kumpata mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei. Tutakwenda kuzungumza naye kidogo, alafu baada ya hapo tunakwenda sasa kule kwa wajasiriamali wadogo kwenda kushuhudia huduma zinazotolewa katika tawi hilo la CRDB Fahari Huduma. Labda Dr. Kimei tueleze kidogo tu, benki yenu imekuwa inafanya mambo makubwa mazuri na ikizidi kutanuka, kama leo ambako tunaenda kutembelea baadhi ya wapataji huduma wenu kupitia vituo hivi vya Fahari. Labda kwa upande wa hapa CRDB Microfinance,
Na niseme kwamba of course nashukuru umezungumza na mimi, niseme kwamba katika mambo mengi tunayojivunia katika miaka hii 20 ni hili ambalo tumeweza kuingiza mfumo mpya wa kimapinduzi kabisa wa kutolea huduma kwa wateja wetu. Tulitaka toka mwanzo, na dira yetu imekuwa kwamba tuweze kuwafikia Watanzania wa chini kabisa kote kote nchini, na ndio tumekuwa tunajaribu kufanya tukafanya, lakini hatimaye tukasema kwamba tukiingiza mfumo wa mawakala ambao ni tofauti na wale tunawaona wa M-Pesa na nini, ambao wana hadhi ya kuweza kutoa huduma, na tukawapa Kuwapa uwezo kwa kuwapa vifaa vya kuweza kutoa ile huduma yetu na kuwaunganisha moja kwa moja na mitambo yetu ya huduma za kibenki, basi hivyo tutakuwa tumeweza kufika kwa haraka sana kwa wale wateja ambao tunataka kuwafikia. Sasa hivi tunao mafahari huduma wakala, maagents so to speak, 1800, na kila siku tunaongeza. Ukiangalia kwenye map ya Tanzania kama tuko kila kijiji 1800 ni wengi, na naamini kwamba kama mmeweza kushuhudia ni kwamba wale watu hawafanyi kusafirisha fedha tu, wanafanya kila kitu ambacho ukienda kwenye tela wa benki unaweza wakafanya. Kwa hiyo wamekuwa kama ni matela wetu, wako kila mahali, na uzuri mmoja wale wanafanya kazi masaa 24. Of course hawafanyi 24 masaa waliofungua, lakini wakitaka wanaweza wakafanya ile wakaofa ile service masaa 24. Kwa hivyo tunajivunia kwamba kwa hilo tu lenyewe tumeweza kufikia, ni kama dira yetu imejifikisha pale tulikotaka, na tunajivunia hilo, na sio kujivunia kwa sababu tunapata faida out of it, kwa sababu lile lengo letu na azma yetu ya kuwafikia Watanzania wengi kwa namna ambayo ni cost effective, gharama zake ni nafuu pia, basi hilo ni jambo ambalo mimi nafikiri kwamba tunaenzi sana, na nashukuru sana uongozi wenzangu, my management team kwa kazi hiyo nzuri ambayo wamefanya. Tumeliweka chini ya microfinance, wao wanaendeleza hilo kikwao, na sisi kwenye benki mama pia tunaendeleza mafahari huduma kikwetu. Na most of them, uzuri mmoja kwamba mafahari huduma wanapata kuunganishwa na benki kupitia service center za hawa. Wengi wao, wengine watakuwa na matawi yetu sio mengi sana. Hawa wanaenda mbio sana kwa sababu wanaweka service center ambazo zinaweza zikasupport, zikawezesha wale mafahari huduma na wakalas kuweza kupata huduma ya benki wakati wanapohitaji wao wenyewe, kwa sababu nao wanahitaji kupata huduma ya kuweka hizo fedha na kutoa. Zikiwa nyingi hawezi kukaa nazo, lazima ziende benki ziweze kukaa kwenye mahali ambapo ni salama na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo somehow tumefungamanisha vizuri mtandao na we call it integrated channels, integration of the channels, na kwa namna ambayo ni very effective.
Basi watazamaji wetu, baada ya kumsikia Dr. Kimei akizungumzia kuhusu CRDB inavyojivuna katika miaka yake 20, tuwapeleke sasa huko Kibamba mkashuhudie jinsi watu wanavyofaidika na Fahari Huduma kutoka benki hii ya CRDB, na hii Fahari Huduma ni tawi ambalo linahudumiwa na benki ya CRDB Microfinance. Tuko eneo la Kibamba. Kwa hiyo nikianza na mwakilishi wa CRDB, utueleze kidogo tu nini ambacho kinafanya umati mkubwa wa namna hii unakuja hapa.
Moja kwanza tunajisikia fahari sana, na kama mnavyofahamu katika nchi ya Tanzania hali halisi kabisa ni kwamba kuna watu wengi wafanyabiashara, wakulima ambao wako sehemu mbalimbali, lakini ni mbali na sehemu ambazo wanaweza kupata huduma za kifedha, lakini wakiwa na mahitaji ya huduma za kifedha. Na njia mojawapo ya kuweza kuwafikishia huduma za kifedha ambayo benki ya CRDB wameweza kuwafikishia huduma wananchi kwa kutumia kitu kinachoitwa wakala wa huduma za kifedha ama agent banking. Kwa mfano eneo hili kutoka hapa mpaka eneo ambapo kuna tawi lolote la taasisi ya kifedha si chini ya kilomita 12. Lakini eneo hili lina wafanyabiashara wengi wanaofanya biashara na wengi wakiwa wanafanya zile biashara wakiwa wanaziendesha wao wenyewe. Kwa wao kuweza kupata huduma za kifedha inamaanisha labda wakati fulani wafunge biashara zao waweze kupata huduma hizo. Lakini kupitia Fahari Huduma sasa hivi wanaweza kupata hizo huduma wakiwa hapa hapa katika eneo lao la Kibamba. Mfano mzuri sana ni Mainza Banzo pamoja na mume wake Frenki, Mainza Banzo pamoja na mume wake Frenki ambao wanaendesha huduma ya wakala wa Fahari Huduma na wameweza kuwahudumia vikundi na watu mmoja mmoja kuweza kupata huduma za kifedha na hivyo kuendeleza shughuli zao vizuri sana.
Tuambie,
Mimi ni mjasiriamali mdogo na nahudumiwa na CRDB kupata mikopo. Ila kwa wafanyabiashara wadogo, changamoto tulizonazo hatuwezi kukua kibiashara kwa sababu tunapewa mikopo midogo na tukitaka mikopo mikubwa vigezo hatufikishiwi, havitutoshelezi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuboreshewe mikopo na sisi tuweze kupanda tupate mikopo mikubwa kama watu.
yaani kwa mfano kwa wewe ungetaka mkopo mkubwa kama wa kiasi gani?
Ndio. Yaani tuweze kufika milioni 10 kutoka kwenye vikundi bila kuwa na zile dhamana ambazo zinatubana kama wajasiriamali wadogo.
Hiyo changamoto itafika moja kwa moja kwa Kimei. Jitambulishe.
Asante, mimi naitwa Godwin Rwegoshora, ni miongoni mwa watu ambao tumenufaika na huduma ya Fahari. Kwa kweli tulikuwa tunatoka hapa tunafuata tawi la benki aidha Mbezi, wakati mwingine Kibaha, lakini baada ya hii huduma kuwa hapa, tulikuwa tunaweza kuweka pesa hapa. Wakati mwingine kama unakuwa na shida ya kuchukua, unakuja unachukua hapa, unaendelea na mambo yako kwa uwepesi kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ambaye ameweza kuliona hilo na kutuwekea huduma hapa karibu. Asante sana.
Sweden inatusaidia katika misaada mbalimbali. Sasa wabunge wake wanakuja kutembelea Tanzania kujiridhisha hiyo misaada ambayo Sweden inatusaidia kweli inawafikia walengwa. Mtu wa mwisho kuzungumza naye ni mama na mume wake, watajitambulisha jina.
Naitwa Mainda, Mrs. Frank Mwakalinga.
Na wewe ndio Mr. Frank.
Mimi naitwa Frank Mwakalinga.
Hebu tueleze kwa kifupi tu Mainda, hii Fahari Wakala mnatoa huduma gani? So kwa kifupi sana.
Fahari Wakala tunatoa huduma nyingi. Kuna watu ambao wanalipa ada kupitia Fahari Huduma kwa sababu benki ziko mbali, kutoka hapa mpaka kufika Mbezi mwisho ni mbali, hivyo wanakuja kulipa ada. Kuna watu pia wanalipa kodi za magari, leseni zao, na vile vile kuna watu wanafanya biashara ambao wanachukua pesa hapa cash kwa ajili ya kwenda kufanya mauzo. Na vile vile tunahudumia watu wa M-Pesa, Tigo Pesa, ambao wao wanakuja kuchukua kwetu cash flow za kuingiza katika Tigo zao pesa au M-Pesa kwa sababu benki ziko mbali, au mara nyingine amefunga jioni anakuja kuweka hela zake hapa, baadaye anakuja kuchukua hela kwa ajili ya kuanza biashara yake. Kama tunavyojua watu wa Tigo Pesa wengi wako barabarani na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo tunaishukuru CRDB kwa sababu CRDB imeweza kusogeza huduma karibu na wananchi, kwa sababu sehemu tuliyoko hapa ni mbali kidogo, lakini ninaweza nikahudumiwa kina mama wa vikundi ambao wanapata mikopo kupitia CRDB na hawawezi kutoka hapa kwenda kurudisha mikopo yao CRDB Bank, hivyo wanafanya marejesho yao kupitia kwenye agency ya Fahari Huduma.
Na labda mwenye biashara haswa ni wewe, ni mume wako, ama ni joint venture wewe na mume wako?
Biashara yetu ni pamoja, mimi na mume wangu.
Asante. Jamani, hii habari njema kwa mzee Mwakalinga. Mwakalinga eh? Mwakalinga, unajisikiaje kufanya biashara na mama? Wababa wengi wanapenda biashara baba baba, au biashara kama ni mama mama mama.
Mimi naona ni haina shida kabisa, ni sawa na mtu ukiwa ni mtu na mke wake, sio mbaya kufanya biashara pamoja. Yeah.
Hii ya Frank Mwakalinga tunamtumia kama mfano wale wazee ambao mnafanya biashara. Kama mke wako anafanya biashara, wewe baba msupport mama, au mama pia unaruhusiwa kwenda ofisini kwa baba kuangalia biashara ya baba inakwendaje. Na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR, ambako leo tumeitembelea benki hii ya CRDB Microfinance iliyoko Mikocheni hapa jijini Dar es Salaam. Natumaini mmefaidika kwa namna moja ama nyingine. Kwa kutuhitaji ili kutokea kwenye kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR, tuwasiliane kupitia 0784 270 403. Pascal Mayalla, habari zaidi ya habari. Asanteni na kwaherini.